Mashushu TV leo tunapatikana huku kunako tawi moja hivi la nasema Mbezi Terminal. Niko na mashabiki wa Young Africa leo na tunafahamu ambacho kinaenda kutokea pale Azam Complex. Nadhani Jumapili pale wanaenda kukiwasha ndani ya dimba lile. Lakini niko na shabiki kindakindaki wa Young Africa, tuambie yeye amejiandaa vipi kupokea matokeo na amejiandaa vipi kusoma huo mchezo au anavyokifahamu kikosi chao kwa mechi ambazo ameshashuhudia. Mechi ya mwisho nadhani ilikuwa ni Mkwakwani Tanga dhidi ya Simba Sports Club na walipoteza ngao ya jamii. Simba Sports Club akachukua ile ngao ya jamii kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza Yanga anapoteza, na naweza kasema baada ya kuchukua mara mbili mfululizo ngao ya jamii akapoteza. Lakini kama shabiki anatuambia nini? Kwanza jitambulishe kwa majina yake na tuelekee kwenye mada yetu ya leo. Mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Salama?
Salama sana.
Vipi hali yako?
Niko safi kabisa.
Pole na hongera kwa kupoteza ngao ya jamii Mkwakwani Tanga.
Neno pole silipokei, napokea neno hongera.
Kwa nini unapokea hongera na pole haupokei?
Mimi sijafiwa, mimi sijaumia. Najua unanipa pole kwa sababu ya ngao.
Matokeo hayajakuumiza.
Matokeo hayajaniumiza. Mimi ni shabiki wa mpira, ni shabiki wa michezo, shabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga.
Kwani kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Cassian Beda Luoga, msema kweli.
Sema kweli.
Yes. Naitwa
Kwa unaongea kweli toka moyoni, hayajakuumiza yale matokeo?
kila kitu. Yeah, mama matokeo hayajaniumiza.
Sure. Sure.
Yes.
Okay, tuelekee kwenye mchezo unaoenda Jumapili pale kupigwa pale, naweza nikasema dimbani pale Azam Complex.
Azam Complex ya Yanga unaifahamu ukubwa wake, na nyinyi waandishi wa habari mnafahamu. Ukizungumzia Yanga ni timu fulani hivi kubwa kubwa. Lina hadhi yake kwenye nchi. Lina hadhi yake Afrika. Linafahamika duniani. Watu wengi hawajui Yanga sasa hivi inafahamika duniani.
Mmesajili pia na timu nyingine zimesajili.
Ndio.
Tukirudi kwenye kikosi chako wewe kwa game ambazo umeshazipiga pale Mkwakwani Tanga, pia na tukianzia kwenye Yanga Day, unaweza ukazungumza vipi hapa?
Hapo wanakuambia kuna tofauti neno kusajili na kurekebisha. Yanga wamerekebisha, Yanga hawajasajili. Yanga wamerekebisha pale kwenye mapungufu. Yanga ilikuwa na mapungufu ya watu kwa sababu ya uhitaji wa timu. Uhitaji wa timu ulikuwa unataka watu kama wale akina Maxi Nzengeli, walikuwa wanataka watu kama wale Pacome Zouzoua. Unajua watu wengi hawezi kusema Zouzoua, wanaita Zizu. Yule anaitwa Pacome Zouzoua.
Zouzoua sio Zuizu.
Ni Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
Najua kusoma watu wengi hamjui. Ni neno la Kifaransa lile.
Okay, sawa, shukrani. Okay, saizi kikosi kipo chini ya kocha mpya. Ushazoea misimu iliyopita ilikuwa chini ya kikosi kilikuwa chini ya kocha Nabi na ambaye alikuwa akileta matokeo tofauti tofauti kwa na furaha kwa mashabiki. Wewe umepokea vipi na umejiandaa vipi? Msimu ndo huo unaanza.
Niwaambie tu washabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga, limebadilika jina tu la kocha, lakini uwezo, uchezaji, mbinu zinaendana tena.
Timu za Tanzania ushazoea kocha akipoteza kuanzia game mbili tatu hivi anakuwa na siku chache sana mbele. Mmeshakosa ngao ya jamii, mnaelekea sasa kwenye NBC Premier League. Vipi, ataendelea pindi akipoteza au inakuwaje?
Leo ukiwauliza washabiki wa Yanga duniani kote watakwambia kwamba yule kocha amewin kila kitu. Matokeo yalikuwa sio rafiki kwetu, ni kwa sababu ya marefari wa kwetu tulionao wana mapungufu yao. Sisi kama Yanga tunajifaidi kwamba sisi tumeshinda, lakini tumekosa kombe kwa sababu ya mapenzi au mahaba ya marefari. Hakuna shabiki yoyote wa mpira ambaye atakuwa anapinga uwezo wa Yanga. Awe anatoka Simba, awe anatoka Yanga, au anatoka timu ambayo wewe huijui. Kama anajua soka, huwezi kuipinga Yanga. Inacheza mpira unaeleweka, tunauona, magoli tulipata sahihi, tulipata goli moja, lakini kwa mapenzi au mahaba ya kocha, ya referee yamesababisha sisi tuonekane sio washindi.
Lakini na wao wanadai wapinzani walinyimwa penalty halali ya Kibdi.
Sahihi kabisa. Mimi najua soka na nafahamu mpira. Yaani kuna soka na mpira. Yaani mpira unadunda, ila soka ni ule wa uwanjani. Najua soka. Ile penalty ilikuwa ina utata. Unaweza ukaamua penalty ikawa sahihi na ukikataa pia inakuwa sahihi kwa sababu una vigezo vyako. Yes. Lakini offside ya Yanga wanapata goli dhahiri shairi kabisa ni goli. Tunakwenda kwenye mikwaju ya penalty inapigwa, golikipa anacheza nje ya mstari. Inafahamika, hakuna kazi ngumu ya refarii au linesman kufahamu wakati wa mikwaju ya penalty kama hujakaa kwenye mstari. Golikipa anacheza ndani ya mstari, yuko ndani kule kwenye uwanja, manake ni makosa.
Jumapili unajua unakutana na nani?
Mimi nafahamu Jumapili naenda kukutana na mimi na mechi ya kimataifa afu na mechi na KMC.
Unakutana nani?
Wewe unataka nizungumzie mechi gani?
Umefuatilia Jumapili, umefuatilia rekodi zao, lakini wale Asas
Wale kwa Yanga sijui nisemaje. Unajua uwezi ukachukua shoka kwenda kukata mgomba, utachekesha watu. Yanga ni shoka, haliwezi kutumia kwenda kukata mgomba. Sijui unanielewa?
Kwa nini alikati au ni namna gani vipi?
Kidogo, yani mgomba ukikata na shoka ni kama unachezea shoka. Wale wanakufa hapo.
Azam Complex, kwa hiyo tutegemee mauaji pale.
Mimi nataka tu niwaambie sisi tuna point 3, tunaenda hatua nyingine. Yaani tunataraji tusubiri mechi nyingine.
Kwa hiyo tayari mshachukua point 3.
Ziko sahihi kabisa.
Kwa hiyo makundi mnaiona yale mapema sana.
Mapema sana kabla jogoo hajawika, sisi tuko makundi. Bila hofu kabisa. Yaani kaa pale pembeni, chukua juisi yako kunywa kwamba tuko makundi.
Wewe kama shabiki wa Yanga nadhani umeshaona NBC, naweza nikasema ligi kuu ishaanza. Wewe umeiona ligi kuu ya mwaka huu itakuwa namna gani upande wako wewe?
I said nashukuru sana. Swali gumu sana na swali zuri, lakini naweza kulijibu. Niongee tu kweli. Ligi ya Tanzania imepanda chati. Iko juu sana. Sasa hivi ligi inachangamsha. Mimi ni shabiki wa Yanga, naipenda Yanga na timu yangu naipenda, na nafasi kubwa sana kuiambia Yanga wanachukua. Lakini kuna ushindani mkubwa. Ushindani uwepo. Yaani msimwangalia Simba kwa sababu mmezoea ni mtani wa Yanga. Kuna watu kama Azam. Unaona Singida ni timu ambayo inakuja vizuri, inakuja kubadilisha hali ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ligi inakuwa na ushindani mkubwa sana sasa hivi. Yanga wana 80% ya ubingwa. Naongea naifahamu Yanga, naongea namjua kocha, naongea najua mpira.
Kwa hiyo kati ya 100% 30 umemwachia Simba, umemwachia Azam, umemwachia Singida. Wewe umebeba 20, wewe umebeba 80.
Yaani ukichukua Simba ukimchanganya na Azam ukijumlisha unapata 20. Si unanielewa?
Kwa hiyo Singida umemtoa kabisa.
Ukimchukua Simba mweke Azam unaongeza na Singida, jumla yao wanapambania hizo 20.
80 kwa Yanga.
80 kwa Yanga.
Kitu gani kinafanya useme hivyo 80% umpe Yanga peke yake?
Performance.
Performance gani sasa pale tuanze kuongelea umesajili? Timu zote zimesajili. Na timu zote nadhani baadhi ya timu tushaziona performance yake, hasa hizi timu ambazo tunaziongelea sana, timu 4 pale juu. Singida tumewaona, Azam tumewaona, Simba tumewaona pia na nyie Yanga tumewaona. Kitu gani wewe kinafanya ujipe 80% peke yako ukamwachia au wengine 20?
Asante sana. Nadhani swali lako zuri, alafu na mimi nikishakieleza utajibu swali langu. Umetazama mpira wa Simba, umetazama mpira wa Singida, umetazama mpira wa Azam. Azam wamecheza na Yanga ngao ya hisani mechi ya kwanza, umeona boli pale imetembea. Yanga umeona mambo waliyofanya. Yanga akacheza na Simba finali ngao ya hisani, umeona kazi ya Yanga wanayofanya. Umeona mpira wa Singida na Azam mechi ya kutafuta mshindi wa tatu, umeona mpira wao. Unapata majibu kwamba nani yuko level gani. Kwa hiyo mimi naomba wewe kama mpira uliangalia, na wewe ni mchambuzi, na wewe ni mwandishi wa habari, lazima ufuatilie michezo. Wewe ulivyoona wewe kwa wasanii wako pale ushaona kwamba nani yuko juu zaidi.
Pengine wanasema kuhusiana na viwanja pia, game ikipigwa pale kwa Mkapa inabadilishaga matokeo.
Hujanijibu swali langu. Nimekuambia wote sisi tulicheza Mkwakwani. Mechi zote utajia zote tumecheza Mkwakwani. Wewe mwandishi wa habari, wewe ulivyoona kati ya Simba, Yanga, Singida, umeona pale nani yuko zaidi?
Kwa mimi nikitazama mchezo naona 50-50.
Si kweli, hayo ni mahaba. Inaweza kama kutoka upande wa pili. Yanga yuko juu zaidi, amewazidi wote kwa 92%.
92% kwa sababu umeangalia magoli au umeangalia,
92 uwanjani. Mpira ni mchezo wa wazi.
kwa sababu tukirudi kwenye magoli kweli Yanga tunaweza kusema tukamweka pale juu. Lakini tukirudi kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja uwanjani, Yanga ndio alipiga mpira. Lakini Yanga alikuwa anasumbuliwa sana eneo, naweza nikasema eneo la mwisho pale. Kati yuko vizuri, beki yuko vizuri, mwishoni.
Kuna kitu ambacho watu wengi hawafahamu kwenye soka. Yaani mpira unachezwa kwanza kwenye karatasi, afu unaenda kwenye pitch. Yanga wanawini zote. Ukiangalia kwenye pitch kweli kabisa Yanga, ukiangalia safu ya ushambuliaji haijawa na uhakika wa asilimia hata 70. Iko 60. Lakini kwingine kote wana win, wana zaidi ya 100. Sasa sijui tunafika ngapi. Kama beki ina 100%, ukienda katikati pale kuna 100%, engo ya pili wana 70 au 60. Basi hao ndo mabingwa. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu sio lazima goli afunge striker.
Goli anafunga hata beki. Yanga wana process mpira, Yanga wanakwenda kwa mipango. Unaona kuna watu wanne wanachukua timu nzima. Yaani hata angekuwa timu inaruhusiwa kucheza wachezaji 20, afu Yanga kaweka wachezaji wanne tu. Yaani Maxi Nzengeli, Aucho umweke pale Sure Boy au Mudathir au umweke pale Pacome Zouzoua, umweke pale na mchezaji yoyote unayemjua wewe.
Kitayosis limemkuta jambo pale hivyo hivyo.
Nani? Nani?
Kitayosis.
Ah, bwana unazungumzia.
Wachezaji 8 naona sasa wachezaji 4, lakini likamkuta jambo ndani ya dakika 18.
Mimi nakukumbusha kitu afu uelewe mchambuzi kama wewe ni mtu wa soka. Simba alishazuia mechi isichezwe, walikuwa wachezaji 9, wengine walikuwa wana mafua. Wachezaji 9 walikuwa wazima, mechi ilizuiliwa. Si unakumbuka? Kitayo sisi ana wachezaji 8 uwanjani. Chama letu la soka Tanzania hii imeruhusu timu icheze wakati Simba watu 9 walizuiliwa.
Na wana sheria zao wao wanasema.
Kwa hiyo sheria kwa Kitayo sisi ziko sawa, sheria kwa Simba ziko sawa.
Sheria iliyokuwa inamkumba Katayosis, Simba ilikuwa ni mafua, wao ilikuwa ni sheria naweza kusema kama ni ya kujitakia.
Naomba nikujibu au nikueleze kitu kimoja. Mafua manake ni watu wachache, waliokuwa wazima 9.
Lakini Kitayosis ni kwamba ni makosa yaliyokuwa ni makosa ambayo ya kuyataka.
Sawa. Kitayo sisi majina yaliyofika TFF, majina ya wachezaji 8. Kwa nini hao wanacheza hawa 8 wale 9 mliwazuia?
Ndo nasema tofautisha mafua, tofautisha na nani Kitayosis kwao kuna sheria ambazo zilimbana kama alivyosema alivyoeleza kocha wao kwamba walifungiwa usajili kwa sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wao.
Mimi nakujibu tu, unahangaika tu. Hii ni mipango. Hiyo ni mipango ya kupambana na Yanga. Lakini Yanga kama nilivyokuambia awali, Yanga ni dudu fulani hivi likubwa. Tanzania hii ina maadui wengi, lakini natoboa.
Kwa hiyo Yanga atakupeleka wachezaji wanne uwanjani wanatoboa.
Wanatoboa. Ndio nakwambia, yani kwa ule mpira wa Yanga ukaweka tu watu wanne pale. Yanga sio kuitania. Yanga sio kuitania. Yani ukizungumzia Yanga dubu na fulani ambaye limeshika nchi.
Unaiona Yanga ikiwa wapi pindi itakaposhiriki tayari mzunguko wa kwanza tu?
Yanga mimi mzunguko kwanza kisha Yanga nafasi ya kwanza.
Si ngapi tuseme labda.
Ni swali gani unaniuliza ile jepesi ile? Mimi nazungumzia kuhusu finali, nazungumzia kuhusiana na kuchukua ABC, nichukue niweke pale ndani, nichukue FA niweke pale ndani. Hiyo ngao nimeipoteza. Ndio maana nasema ni matokeo, nalizika kwa sababu najua mimi nachukua vizuri zaidi kuliko hicho.
Wengi wanadhani mwanzo kuchukua ngao ya jamii ndio mwanzo wa kuchukua, naweza nikasema NBC Premier League, naweza kuchukua ubingwa.
Unakalili maisha.
Wengi wanaongea, sio mimi, wanaongea.
Wanakalili maisha. Usikalili maisha.
Kwa hiyo Yanga tumuone tena leo akinguruma kule.
Yanga leo na kesho, kesho kutwa, misimu mitatu tumebakiza ndio tutaanza kuwa na mshindani. Misimu mitatu tutaanza kuwa na mshindani kwa sababu wao wanajikusanya. Wajikusanye, wajipate, alafu ndo wakae misimu mitatu.
Mtani jana alikuwa na kiwasha kule Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar. Nadhani game umeiangalia.
I say game nimeangalia sana, napenda sana. Afu wewe kidogo unajua mpira. Naomba nizungumze na wewe afu uelewe kitu kimoja. Na hii ndo shida sana. Mipira inayochezwa Tanzania ina ladha, lakini marefali wa Tanzania wanaharibu ladha ya mpira. Sijui unanielewa? Ninapozungumzia marefali sio anashika filimbi. Ni hata malinesman, hata mechi kabisa. Wanaharibu mpira. Angalia goli la 4 anafunga Chama. Offside kabisa ya wazi. Yaani ukitazama, weka akilini mwako. Kumbuka ile mechi ya Yanga wanapata goli wanasema offside, alafu tazama goli la Simba wanalipata goli la 4, niambie kipi ambacho ni offside pale? Utapata jibu ni kwamba hao ndio wanaoharibu mpira. Ulimuona pale kocha wa Mtibwa analalamika kabisa, mechi kabisa anamsukuma, yani hataki kumsikiliza. Maana hao ndio wanaharibu mpira. Na mpira baada ya matokeo ndio anabaki hivyo. Yaani kwamba wameshaamua kwamba Simba kashinda 4. Lakini mimi pale goli naona goli 2 tu. Kwa hiyo mpira umeisha 2-2.
Ilikuwa 2-2. Ilikuwa sare, maana pointi 1-1.
2-2. Hiyo pointi 2 amepewa. TFF wamempa na waamuzi wao.
Kuna goli amefunga kwa namna fulani hivi Baleke, na ile goli ambalo lishawahi kufungwa mara fulani, nadhani kuna clip nimeona ikitembea sana, watu wa Simba wameitoa ile si clip wapi, wanasema kwamba ilikuwa ni goli halali ambalo amepokonya mpira kwa goalkeeper akiwa akitaka kuupiga.
Naomba nikujibu, na watu wengi wanashinda hapo. Sheria ya mpira wa golikipa, Mayele ashafunga goli la hilo la kumpola mpira golikipa. Mpira inabidi utue chini usiwe angani.
Okay, kwa hiyo alichukulia angani kakosa.
Ule mpira kipindi golikipa anataka kupiga aliupola angani.
Okay.
Kwa hiyo hii haiko sawa.
Ni yellow card sahihi kabisa. Yaani mumuingilia golikipa kwenye himaya yake. Lakini ukikaa chini, yani kwenye pitch kama anauchezea, na wakumbusheni na mkumbuke sana mpira ambao Mayele alifunga, golikipa alikuwa ameushika mpira wake kaweka chini, akakaa anaudribble kwa kuslide juu. Huko pale mbele anataka kuugusa, Mayele pia akaucheza ule mpira. Ulikuwa tayari umeshagusa pitch. Kwa hiyo ile sio goli
Kwa hiyo ilikuwa ni kadi halali ya njano.
kabisa.
Okay, neno la mwisho kuelekea mchezo wako wa Jumapili pale na nadhani ni mashindano ya kimataifa.
Na wahitaji washabiki wote wa Yanga tujitokeze kwa wingi, tuende uwanjani, tuangalie mechi yetu, tuipe support. Sisi tuna nafasi yetu. Hata wachezaji wakiwa peke yao hawatoshi, wanahitaji support yetu.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Aya, ndugu mtazamaji, na huyu ndo shabiki kindakindaki wa Young Africa alikuwa akielezea machache kuelekea gemu yake ambayo inaenda kuchezwa pale, nadhani gemu ya klabu bingwa ambayo yanaanza mashindano ya klabu bingwa wanawania makundi sasa, wataenda kukiwasha pale dhidi ya Asas pale Azam Complex. Na hapa leo Mashwishwi TV tunapatikana hapa Mbezi Terminal. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Pia Mashwishwi TV tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii ikiwepo Instagram, TikTok, YouTube. Usisahau kwenda kusubscribe au kufollow pia na kwenda kutazama video zetu kila siku zinarushwa kupitia Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Asante.